Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo ukiwemo ule wa siku ya Mwananchi na michezo miwili CAF Champions League dhidi ya Rivers United na kutupwa nje ya michuano hiyo mikubwa barani Afrika ya CAF Champions League, Dar es Salaam Young Africans wamepania kupunguza machungu katika mchezo wa Ngao ya Jamii hapo Septemba 25 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam wakiwa full mkoko na mastaa wao wapya. Sajili Tonombe Mukoko anasema kuwa tumefanya usajili bora kabisa msimu huu na licha ya kwamba hatujawa na mwanzo mzuri katika michezo yetu miwili ya kwanza mbele ya mashabiki wetu, lakini bado tuna imani kubwa na timu yetu na mipango tunayo kwa msimu ujao. Tutacheza dhidi ya Simba Sports Club Septemba 25. Ni mchezo mgumu, lakini kama kikosi tumejipanga vizuri na naamini kuwa tutaibuka na ushindi katika mchezo huo, alisema Tonombe Mukoko. Mchezo huo wa Ngao ya Jamii ambao ni dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans watataka kufuta machungu ya kupoteza michezo ya karibuni na kulipa kisasi cha mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup uliopigwa kule Kigoma, Dar es Salaam Young Africans wakirudi Dar es Salaam bila kikombe na wekundu wa Msimbazi wakiwa wanachekelea. Basi wanataka kuwapa machungu nao waweze kuwa kimya mitandaoni na mtaani. Basi tusubiri hapo Jumamosi ya tarehe 25 tuweze kujua ni nani ataibuka mbabe. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.